Oya, hii ni Kiswahili bana, na leo tunakuendeleza mwendelezo wa The Yard. Ndani ya The Yard mambo ni moto, mambo ni fire. Basi mwanamama Hazra anajikuta matatani tena, ni baada ya kubambikio kesi ya mauaji. Kumbuka tu Hazra hivi karibuni ametoka gerezani kwa kumaliza kifungo chake, lakini this time basi wamebambikiziwa kesi ya kuua mtu. Kumbuka tu hizi ni fitina au ni chuki za kutoka kwa mkuu wa gereza, na Hazra anasakwa kila mahali na polisi sasa kwa kesi ya mauaji. Hii ilikuwaje? Ni jamaa mmoja ambaye alikuwa ameteko katika eneo fulani, na Hazra alipigiwa simu na kuambiwa afike katika lile eneo, na alipofika katika lile eneo alipigwa na kitu kizito, na baadaye majamaa walimuua yule jamaa alikuwa amemteka, na baada ya kumuua fingerprint za kile kisu akawa amewekewa Hazra amewekewa katika mikono yake. Kwa hiyo Hazra baada ya pale alikimbia, lakini yule jamaa baada ya kufanya kile kitu aliwapigia simu polisi, na walipokuja katika lile eneo Hazra amekimbia, lakini wanamkuta mtu ameshaulio pale na visu vilivyomuua vina fingerprint za Hazra. Itakuwa kuwaje iwapo Hazra anarudi gerezani? Na hii ni The Yard na katika lugha ya Kiswahili ndani ya Kiswahili TV. Mengine atakayojiri baada ya Hazra kuingia ndani ya gereza ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Usisahau kusubscribe. Karibu sana.